Yalikuwa ni maandamano ya amani kupinga kubomolewa kwa vibanda na serikali ya kaunti ya Kitui. Maandamano hayo yalianza kwa amani, lakini baadaye yakawa ya rabsha na mwisho yakageuka kuwa mauti. Tanda Belu ilimwangukia aliyekuwa meya wa mji huo Martha Mwangangi, aliyegongwa na gari la kuzima moto. Ni mguu ni ponya kwa aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu na meya Mwangangi wakikimbilia usalama wao bila kujua kwamba kifo kitampata mmoja wao.
Kwa nini matingatinga? Kwa nini matingatinga yenye tunatarajia itengeneze barabara inakuja kuharibu mali ya mwananchi? Kuna mtu ya pili.
Na kila sehemu ilikuwa ni moto. Huku juhudi za maafisa wa polisi kutuliza wananchi zikiambulia patupu. Wanawake nao hawakuachwa nyuma, hasara yao ikakadiriwa na serikali.
Mimi mama mu nimeingia hasara, nilikuwa na kibanda yangu ikaja ikaharibiwa na vitu vyangu vikaharibiwa, manyanya yakaharibiwa, mayai yakaharibiwa, mboga. Sasa sina chochote, na mimi ni mama mjane, sina mume.
Wanasema hawatakubali kunyanyaswa na serikali ya kaunti.
Hatutaki kuharibiwa vitu zetu, hatuwezi kubali. Bwana Malombe asikie na atakuja kutuomba kura. Kama hizi vitu zilikuwa illegal kuwekwa hapa, kwa nini wakachukua license kutoka kwa mwananchi? Kitu ya tatu, mimi nashangazwa na hii kitu sana. Kwa nini walikuja kuharibu mali usiku na wakakuja na watu wa kubeba hiyo mali wakaiba yote?
Mwangangi alikuwa nyuma ya Ngilu akiwahutubia vijana waliojawa na hamaki na hasira, ujumbe wao ukiwa kufeli kwa serikali ya kaunti.
Ni nani alitutaka sisi kuweka huu mtu hapa kwa Kitui County?
Kilio chao walikitaja kama kilio cha haki.
Sisi tulimpatia kura zetu, na yeye mwenyewe anaingia hapa usiku na watu wake wanavunja mali yenu. Hivyo si hivyo? Askari hawa nimewaambia watulie na watulinde ili tuongee kama watu wa Kitui.
Baada ya hotuba, maandamano yaliendelea na hapa ndipo mauti ilipotokea. Hali hii ya tanzia ilizuka wakati dereva wa gari hilo alipowatishia vijana waliojawa na hasira na hamaki kuteketeza gari lingine la serikali ya kaunti hiyo bila kujua kwamba kiongozi huyo alikuwa miongoni mwa waandamanaji pamoja na aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu.
Ni ya kuona mtu akiharibu mali ya watoto kama nyinyi na watu wa biashara. Nikiangalia nyinyi nyote, hata nauliza, hata tukienda tumuone lawyer sasa, mpaka lawyer apeleke kesi yetu kotini, mtakuwa mkikula nini?
Kwenye rabsha hizo, mbunge wa Kitui ya Kati Makali Mulu vilevile aliponea kifo baada ya waandamanaji hao kumvamia wakidhania alikuwa ni gavana wao Julius Malombe. Makali aliokolewa na walinzi wake waliofyatua risasi na kuwatawanya wananchi. Mwenyekiti wa kusimamia masuala ya vijana kwenye kaunti hiyo Agri Nzomo alishtumu vikali serikali ya kaunti kwa kutojali changamoto zinazowakumba wanabiashara wadogo wadogo.
Lakini hapa usiku tulifukuzwa na makonde na vita vya askari. Asubuhi hii watu wamekuja kuamkia hasara kubwa sana ambayo serikali ya Gavana Malombe imefanya hapa. Nasikia hata karibu kuna mama amejinyonga, manake ameamka akakuta mali yake ya dhamana mingi sana imeharibika hapa.
Juhudi za kupata kauli kutoka kwa afisa mkuu wa ardhi ziliambulia patupu. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.